Fanya kazi kubwa sana, na amini ya kwamba kile ambacho Mungu amekiweka ndani yao tutakwenda kukisikiliza kwa sasa. Na mkimaliza mnapita hivi, kuna zawadi yenu. Haleluya. Haleluya. Okay. Tutaanza na huyu, anafuata huyu, anamalizia huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimekaa sukulu, nimekariri kitabu cha Isaya sura ya 7 na mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa maishara, tazama bikira atachukua mimba, naye ataanza mtoto mwanaume, naye atamuita Imanueli. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Na wangu jina lake ni Shiba Ole na natokea Houston Free Methodist Church.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe mkutano.
Amen. Amen. Amen.
Kwa majina naitwa Sadok Isaya, nimekariri kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 18. Neno la Mungu lasema, sauti imesikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa ikiwa hawako. Amina.
Amen.
Makofi mazito kwa Yesu. Makofi, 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 makofi mazito. Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe mkutano.
Amina sana.
Amjambo watumishi wa Mungu.
Hatujambo.
Kwa majina naitwa Jean Trezo, ni mtoto wa Sunday School, Houston Free Methodist Church.
Amen.
Nimekariri kitabu cha Isaya sura 11 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu lasema hivi: basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu likae ndani yenu. Ukitaka zaidi utalipata nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana. Naomba waelekeze wafike. Eti zawadi ya watoto ifike hapa, zawadi ya watoto. Wayeni haraka, wayeni haraka. Msubiri, msubiri mpewe hapa zawadi yenu. Watu wa fedha wayeni na zawadi ya watoto haraka. Zawadi ya watoto mnakawia, Na watoto jamani, zinapendeza. Mwaye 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 muri Yesu kuri moyo. Mwaye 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 muri Yesu kuri moyo. Mwaye mwaye.